Sasa sisi ACT Wazalendo kupitia jimbo la Kivule, tukipata ridhaa yenu wananchi ya kwenda bungeni, tutahakikisha tunakuwa sauti ya wengi, sauti ya wanyonge na sauti itakayokwenda kuleta tija ya mabadiliko kwa maisha ya watu. Wangapi mko tayari kupata hiyo sauti? Wangapi mko tayari kuichagua hiyo sauti? Msichague watu ambao wanakwenda kujinufaisha. Kuna watu mmekwisha kuwaamini kwa vipindi tofauti mkawapa dhamana, hawajafanya chochote. Leo watakuja hapa kuwaambia muwachague kwa sababu wao ni watoto wa fulani. Hatuchagui kiongozi wa ukoo hapa. Hapa tunachagua kiongozi wa kutuletea maendeleo, na kiongozi huyo sio mwingine bali ni nani? Kiongozi huyo ni nani? Sijasikia. Kiongozi huyo ni nani? Asanteni sana. Sasa dira yangu na ahadi yangu kwenu wana Kivule na hasa wananchi wa kata ya Majohe ni kwamba nikiwa mgombea kupitia chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kina dira, misingi na maadili yanayoweka mbele maslahi ya watu, na ahadi yafuatayo. Kwanza, tutarejesha heshima ya utumishi wa umma. Leo kuna watumishi wa umma kwenye halmashauri ya manispaa ya Ilala ambao ni wasimamizi wa wizi na uporaji wa ardhi za watu. Wako hapa na mnawajua kwa majina yenu. Mnawajua kwa majina yao hao watu, na wengine wanakuja kuomba kuchaguliwa tena hapo. Sasa sisi tutakapoingia madarakani kwa maana ya nafasi ya ubunge, tutahakikisha kiongozi anayepewa dhamana katika utumishi wa umma anafanya wajibu wake kwa uaminifu na nidhamu kubwa kwa manufaa ya maendeleo na ustawi wa watu na sio kwa manufaa yake binafsi na familia yake. Hiyo ni ahadi yangu ya kwanza. Lakini katika hilo tutahakikisha kwamba ofisi ya mbunge wa jimbo la Kivule inakuwa ni ofisi ya watu kwa ajili ya watu. Wakati wote milango ya ofisi ya mbunge wa jimbo la Kivule itakuwa wazi kupokea kero na changamoto mbalimbali za wananchi ili ziweze kufikishwa bungeni kwa ajili ya kufanyiwa maamuzi na baadaye kero hizo kubakia kuwa ni historia. Kwa hiyo hatutakuwa mabwana, tutakuwa ni watumishi. Mimi pamoja na timu yangu ya madiwani mkituchagua. Lakini ahadi yangu ya pili ni kwamba tutahakikisha maendeleo ya miundombinu yanaenda sambamba na ongezeko la watu. Jimbo la Kivule kwa ujumla wake, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ina watu 431,736. Utaona ni namna gani jimbo hili lina watu wengi kulinganisha na majimbo mengine. Lakini jimbo hili limekuwa haliletewi maendeleo ya kimiundombinu hasa barabara kwa sababu za upendeleo tu, kwa sababu ya ubinafsi tu. Kuna majimbo mengine wanapelekewa barabara ambapo hakuna hata gari linapita. Sisi hapa angalia, hatuna hata stendi, hakuna muundombinu wowote ulioko hapa. Lakini ukienda kuangalia kwenye bajeti ambayo imepitishwa na serikali, imepitishwa na bunge, zipo fedha ambazo zilielekezwa kuja kujenga barabara na stendi ya mabasi hapa. Fedha hizo zimeliwa na watendaji wa halmashauri. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwa mujibu wa ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rasilimali za nchi zinasimamiwa na kugawanywa ipasavyo kwa usawa bila kujali tofauti zozote zile za kijiografia, ili kuleta ustawi wa kila Mtanzania. Huo utakuwa ni wajibu wetu wa pili na ahadi yetu namba 2. Ahadi yangu ya tatu itakuwa ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata bima ya afya. Bima ya afya ambayo itamhakikishia si tu kupata huduma za afya, lakini huduma bora za afya zenye lengo la kulinda uhai wake. Msingi wa maendeleo yoyote wa nchi yoyote duniani, kwanza kabisa ni uhai wa watu.
Ukiwa na taifa au jamii ambayo hawana uhakika wa kuishi kutokana na maradhi pindi yanapowakuta, hilo taifa haliwezi kuendelea. Kwa hiyo sisi tutahakikisha huduma za afya zinapatikana kwa ubora unaotakiwa kulingana na rasilimali tulizonazo, lakini bila kusababisha mzigo kwa mwananchi kuchangia tena. Sawa jamani? Hapa kuna zahanati? Hakuna, kwa sababu fedha zilizoahidiwa kuletwa hapa ili zijenge zahanati zimeporwa, na waliozipora ni hao hao kijani. Sasa mkiwachagua tena itakuwa ni jambo la ajabu sana. Mtawachagua kijani hapa? Lakini bila kuwasahau vijana wenzangu ambao ndio asilimia kubwa ya idadi ya watu wote wa Tanzania. Nitahakikisha vijana hawabaki kuwa watazamaji. Tutatengeneza mazingira bora kupitia sheria zitakazotungwa bungeni ili kila kijana apate ajira itakayomhakikishia heshima ya utu wake lakini na usalama wake kesho. Kutokana na sera mbovu za Chama cha Mapinduzi ambazo zimepelekea ukosefu wa ajira, tunaona vijana wetu wengi wanakimbilia kwenye ajira ya bodaboda. Yaani bodaboda leo imekuwa ni ajira, lakini ni ajira ambayo ni hatari sana kwa watu wanaotumia hiyo bodaboda, wanaoendesha na wanaopakiwa. Ukienda pale hospitali ya Muhimbili kwenye kitengo cha mifupa Moi, utakuta vijana wengi sana wamepata ajali za pikipiki barabarani na wanaishia kukatwa miguu na wengine kufariki pengine kutokana na kukosa huduma za haraka. Sasa sisi tutahakikisha ajira ambazo vijana watazipata ni zile ambazo haziwaweki wao katika hatari ya kupata ajali na kupoteza maisha. Ni ajira ambazo zitakwenda kuongeza pato lao kama mtu mmoja mmoja, lakini pato la taifa, kwa sababu rasilimali za kufanya hivyo zipo. Tutatengeneza ajira mpya kupitia kilimo, tutatengeneza ajira mpya kupitia biashara ndogo ndogo na zakati, tutatengeneza ajira mpya kupitia uwekezaji mkubwa, na nchi yetu ina uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kubwa zaidi ya yote, tutahakikisha yote ambayo yanapaswa kufanyika katika jimbo letu yanawashirikisha wananchi katika kufanya maamuzi. Maendeleo ambayo yanaletwa pasipo kuwashirikisha watu hayawezi kuwa endelevu. Kwa hiyo sisi tutahakikisha wananchi wanakuwa ni sehemu ya maendeleo ambayo wanayataka kwa kuwashirikisha kwenye kila hatua ya kupata maendeleo hayo. Lakini vile vile tutahakikisha mapato na matumizi yanayopatikana katika halmashauri yetu yanawekwa wazi. Yanawekwa wazi ili watu waweze kuwa na imani na uongozi wetu utakaokuwa madarakani kutokana na ridhaa yenu. Sasa ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, kwa wale ambao pengine wanaweza wakawa wamfahamu Peter Madeleka ni nani. Peter Madeleka mimi ni wakili wa kujitegemea, kijana wa Kitanzania niliyelelewa katika maadili ya haki, uwajibikaji na kuheshimu utu wa binadamu. Nina uzoefu wa kutetea wanyonge na sasa nataka nitumie nguvu hiyo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwateteeni ninyi wananchi wa Kivule, wananchi wa Majohe. Nataka Kivule iwe mfano wa maendeleo jumuishi, pawe mahali ambapo mtoto maskini anaweza kusoma, kuajiriwa na kuishi kwa heshima. Mwisho, mabadiliko hayawezekani bila ninyi wananchi. Ndugu zangu wana Majohe, huu sio wakati wa kuendelea kulalamika. Ni wakati wa kusimama imara, kuchagua mabadiliko ya kweli. Kura yako kwa Peter Madeleka ni kura ya maendeleo, ni kura ya barabara, ni kura ya hospitali, ni kura ya elimu bora, ni kura ya ajira. Nichagueni nikawatumikie.